Yes, ndoa ni baraka na inapofikia kipindi cha kupata baraka hiyo, basi hutaki kuanza kuleta mizunguko mingi. Yaani akitokea mtu anataka kukuoa au umepata mtu sasa ndo unataka kuolewa, hebu punguza vikwazo vingi, alafu mwachie Mungu mwenyewe, ingia katika hiyo baraka. Na ndo maana kwa imani ya Kiislamu tunaambiwa kwamba hata kama kuna mtu anatakiwa kuzikwa muda huo, yani kama kuna mazishi, alafu anatokea mtu mwingine anasema mimi nataka kuoa, basi aanze kwanza huyu wa kuoa afanikishiwe jambo lake, ndipo mazishi yaendelee. Ni kiasi gani Mungu ameliwekea uzito sana jambo la ndoa. Lakini kwa wasanii wetu kwa kawaida wasanii wote duniani huwa hawapendi sana swala la kuoa. Ndio maana inapofikia ndoa ya msanii kutangazwa inakuwa kama tukio fulani hivi la ajabu. Na kwa picha hiyo hata hapa kwetu Tanzania pia wasanii wetu wengi sana hawafikirii sana kuingia kwenye ndoa. Kigezo chao sio tu kwa wasanii wa Tanzania ila dunia nzima, wanaamini kwamba unapoingia kwenye ndoa kuna vitu viwili, kwa sababu ndoa ni taasisi. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ina maana unaitumikia taasisi nyingine, na we kama unafanya sanaa, sanaa nayo ni taasisi. Kwa hiyo kuhudumia taasisi mbili inahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye ndoa uchague vitu viwili, aidha ndoa ilegelege, sanaa yako isimame, au sanaa ikupotee, ndoa yako isimame. Na wanasema hivyo bana, mtu akiingia kwenye ndoa anapotea kwenye game, na hiyo ndo sababu ya wasanii wengi sana hawahitaji wala hawapendi kuingia kwenye ndoa. Utashangaa tu yupo kwenye mahusiano miezi miwili, miezi mitatu, mwaka mmoja, alafu anakacha anaingia sehemu nyingine. Kwa kigezo hicho wanaamini kwamba mahusiano yenyewe ni sehemu mojawapo ya kumfanya yeye aendelee kuwepo mjini. Leo akiwa na star huyu, akiachana naye, kesho akiwa na star mwingine atazidi kuongelewa, na ni biashara mojawapo, kwa sababu biashara mojawapo ya wasanii pia ni kuongelewa. Either aongelewe negative au aongelewe positive, yeye kwake ni biashara. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye ndoa anaamini kwamba anajipiga loki na hataongelewa tena upande wa mahusiano. Sasa kwa hapa Bongo kuna mahusiano ya ndoa ambayo yaliongelewa sana kabla hajafikia hatua ya ndoa na yalipigwa vita sana mahusiano hayo, lakini mwisho wa siku wakafunga kibwebwe, wakajifunga kidete, mwisho wa siku wakaingia kwenye ndoa. Mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy. Haya ni mahusiano ambayo yalipigwa vita sana kiasi kwamba kama mtu alikuwa hana nia nzuri au nia thabiti angeweza kukacha na maisha mengine kuendelea. Billnass alishawahi kukataliwa kabisa na upande wa kina Nandy, yani dada wa Nandy. Inaonekana hadi familia nzima ya Nandy ilikuwa haimkubali kabisa mshikaji. Inaonekana kwamba mshikaji alikuwa anataka kupitia ganda la ndizi, kwa sababu uchumi wa Billnass uko vizuri, lakini haumkuti uchumi aliokuwa nao Nandy. Yani Nandy yuko vizuri kuliko Billnass. Kwa hiyo ikaonekana kama mshikaji anaingia kwenye mahusiano au anataka ingie kwenye ndoa ili apitie upepo na uchumi wa bidada Nandela. Kwa hiyo familia ikaona sio kweli. Au inawezekana pia na muonekano wa Billnass, aina ya muziki anaofanya inaonekana kama labda ni muhuni fulani hivi, labda familia ilikuwa inataka aje pale msomi na vitu kama vile. Lakini tukiongelea wasomi, Billnass naye ni msomi, amepiga pale CBE afu fresh tu, au vipi bwana? Lakini walikaza kibwebwe, mwisho wa siku ndoa ikafanyika, na mpaka leo tunapozungumza wametimiza miaka miwili na baraka ya mtoto juu, Mungu amewabariki. Kituko sasa kilichotokea, unajua bana, watu wanapokuwa kwenye furaha au wanapokuwa kwenye mahusiano kuna kipindi inakuwa kama watani. Lakini sasa Nandy na Billnass kiuhalisia, kitamaduni zetu za Kitanzania wana asili ya utani, kwa sababu Billnass ni Mchaga, Nandy ni Mpare. Hawa wote ni watu wa kaskazini na wana asili ya utani. Utani huu ameuendeleza Nandy, na kabla sijakuletea au sijakwambia ni utani gani au kituko gani ambacho amekifanya Nandy, ngoja nikusomee posti ambayo aliposti Billnass pale tu alipofikisha miaka miwili ya mahusiano yake. Billnass bana ameandika kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kumpongeza mke wake. Ameandika, leo tumetimiza miaka miwili, miezi 24, siku 730, masaa 107,520 toka siku Funganisha upendo wetu mbele ya madhabahu ya Mungu kwenye kanisa lake takatifu. Asante kwa upendo na uvumilivu. Kusema kweli, mimi ni zaidi ya pasua kichwa, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wako naamini walikuandaa kwa ajili yangu, na kuahidi utafurahi mpaka siku ya mwisho kwenye hii dunia, na kupenda Nandy. Umeona bana, hayo ni maneno matamu kweli kweli ambayo ameandika Billnass, na lengo amemwandikia mke wake bana Nandela aka Nandy. Hakuishia hapo. Posti nyingine akaandika baraka nyingi sana, lakini kubwa ambalo huwa linanipa furaha nikikumbuka siku ya harusi yangu, wale Glosmen wote ambao ni marafiki zangu na walinisimamia mpaka sasa, ni wawili tu kati yao mpaka sasa hawajaoa na wako mbioni kuoa, lakini Mungu ni mwema. Vijana wenzangu nilioshirikiana nao hii siku asilimia 88 wameoa na ndoa zao zinazidi kubarikiwa, ambao ni Nana, okay, hapa amewatag yes, yeah, Nanas Limited, Susi Bega, Jacqueline Bega na Tech Technology TZ, John Limo, na nazidi kukuombea Mungu na wengine wakafate njia iliyo bora. Huyu John Limo inaonekana yeye bado hajaingia kwenye ndoa, kwa hiyo anaombewa bana. Nandy akasema anakupenda sana William. Hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo amemwandikia mke wake huyo. Nandy naye hakumwacha salama mme wake, akaona okay, sasa na mimi kwa maneno ulioniandikia na kwa kutimiza miaka 2 ya ndoa yetu, ngoja nifanye jambo. Sasa kama nilivyokuambia, hawa watu kiasili ni watani. Nandy alichofanya akaandaa gari zuri, alafu ndani ya gari akamweka mnyama aina ya mbuzi. Akaandika maneno hivi: mume wangu, jukumu langu ni kuhakikisha una stress, una furaha, amani na unakula vizuri. Pokea zawadi yangu hii. Mbuzi kwa Wachaga ni kitu cha heshima sana, na kama zawadi basi nami ni kuahidi afya bora, mapenzi tele, tajiri ushindwe wewe, Billnass na kupenda mwenzio. Umeona bana, haya ni maneno ambayo ameandikiwa Billnass. Yes, haya ni maneno ambayo ameandikiwa Billnass. Kwa hiyo Billnass bana, inaonekana hakufahamu ni zawadi gani ipo kwenye gari. Alichokifanya yeye, alienda akafungua, akakutana na goti anamtizama pale. Billnass kwanza alifurahi sana kuangalia, akaona dah, kweli mwanamke ameniweza. Lakini pale kulikuwa kuna bahasha kwenye ile mbuzi, akachukua akasoma, ni maneno fulani hivi ya faraja, ameandikiwa my darling, nakupenda sana, I love you so much, kutoka kwa mke wako hapa Nandy. Kwa ni maneno fulani ya faraja. Kwa ndoa hii inatimiza miaka 2, wanaendelea kuwa na furaha, lakini cha kufurahisha zaidi hakuna aliyeshuka kwenye game. Nandy anaendelea kufanya vizuri, Billnass anaendelea kufanya vizuri, na inawezekana Mungu amewabariki kwa sababu mpaka sasa Nandy anamiliki lebo yake ya African Princess na yupo na msanii mmoja Yami, na Yami naye anafanya vizuri kweli kweli, kama mfuatiliaji vizuri. Juzi kati tu Nandy ametoka kumzawadia msanii wake Ndinga jipya kabisa, umeona. Na Nandy na Billnass naye kuna wimbo mkali sana ambao amefanya na King Kiba, bado unafanya vizuri. Kiukweli watu hawa wameoana na bado wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, wanafanya vizuri kwenye muziki, wanafanya vizuri kwenye biashara zao na hawajashuka hata kidogo. Kwa hiyo kusema kwamba msanii akioa au akiolewa na shuka, hiyo sio kweli, inategemea na akili za mtu. Okay, hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Fanya kama una like una share hapo, una comment, lakini cha muhimu kabisa usisahau kusubscribe na kugusa hiyo kengele ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Okay, thank you for watching.